Speaking shortly after his re-election during the ODM county election held in Webuye, Machani emphasized that the party will no longer tolerate indiscipline or wavering members. He stated that those who do not show consistency in party matters will be expelled, adding that the leadership is keen on strengthening the party's foundation in the region.
Kwani hizi vyama zimetokea, hata zingine zimetokea tu chini chini. Saa hii uko hapa, lakini tukitafuta unaweza jikuta umeenda kwa chama kingine. Unajua nimekuwa naangalia, hamjui kitu nafanya hapa. Hamjui mimi hapa nafanya nini. Usikuwa hapa na mguu mwingine umekanyaga, we will replace you. Sio kama tunakubaliana? Because it's very bad huko kwa hii chama na mikutano mingine unaenda. Tutakubali. Hata mimi mkisikia niko kwa chama kingine natangaza mambo ya chama kingine, toa mimi.
Machani promised to bring together all ODM supporters in Bungoma County and led with transparency, unity and firm leadership. According to election commissioners present, the election was conducted peacefully, fairly and with full of transparency.
Uchaguzi imekuwa mzuri wa amani, watu wamesalimiana na hata wako tayari kukula pamoja. Na tunaomba chama cha ODM, iwapo tunaweza endelea hivi kila wakati, itakuwa chama nzuri. ODM ni chama mzuri na tukiwa na maelewano hivyo ni nzuri sana. Hii ndio county tangu tuanze polling station hatujawahi kuwa na malumbano. Tumeenda na consensus kuanzia polling station mpaka county. Na leo tumechagua Mheshimiwa Ali Machani Mtoka alias Balala kama chairman wa Bungoma County.
Na mvurugano, na tumeongea na wapinzani wote na wale aspirants wote wakaelewana, because mode yetu ilikuwa ni consensus and show of hands, but they wamerudi chini to consensus. So hatujakuwa na mvurugano wowote na tumepata viongozi, hakuna mvurugano, hakuna hata petition itafanyika mara hii.
Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ahao.